Nimepika pink sauce pasta. Pasta zangu zimeiva vizuri kama zinavyoonekana. Pasta hizi ni tamu sana, unaweza ukawapikia familia yako na wakala wakaenjoy. Sasa angalia video yangu hii mpaka mwisho ili nikufundishe jinsi ya kupika pink sauce pasta nzuri na tamu kama hizi. Unapotaka kupika pink sauce pasta, kwanza unatakiwa uwe na pasta kama hizi, na pia unatakiwa uwe na nyama ya kuku isiyo na mifupa kama hii, na pia unatakiwa uwe na chizi ya unga, na hii ni paprika ya unga, na hapa nipo na vitunguu saumu pamoja na tangawizi mbichi nimeisaga kwa pamoja, na hapa nipo na pilipili mtama ya unga, na pia nipo na limao, na hapa nipo na grede box mbili, na pia nipo na nyanya nzima kama hizi, na hapa nipo na pilipili mboga za rangi tofauti tofauti, na pia nipo na kitunguu. Na sasa nimeshakata nyama yangu katika vipande vidogo vidogo kama hivi vya mishkaki, usawa wa nyama ya mishkaki. Nyama yako inatakiwa iwe ndogo ndogo kama hivyo. Na sasa nitaweka chumvi. Hii ni chumvi, nitaweka kijiko kimoja cha chai kama hivi, na pia nitaweka tangawizi mbichi na vitunguu swaumu kama hivi. Hii ni nzuri sana, inaongeza testi kwenye chakula. Na pia nitaweka pilipili mtama ya unga, hiki ni kijiko kimoja cha chai ya pilipili mtama ya unga. Na sasa nitaweka limao. Nitaweka limao kama hivi kwenye nyama yangu ili kuongeza testi ya nyama kama hivi. Na hapa nitawasha jiko langu na kisha nitachanganya vizuri, halafu nitafunika ili iendelee kuiva, na sitoweka maji hata kidogo. Nyama yangu itaiva yenyewe bila kuweka maji, sababu ni nyama laini sana. Hii ni nyama ya hapa. Niko na nyanya zangu na sasa nitazichemsha. Hizi nyanya nitazichemsha ili nizisage kwenye blender. Lakini ni kwa nini nazichemsha? Nazichemsha kwa sababu sitaki kupika na haya maganda. Haya maganda ya nyanya natakiwa niyatoe. Kwa hiyo nikizichemsha kidogo inakuwa ni rahisi kuzimenya. Kwa hiyo nitazichemsha hapa kidogo kwa muda kama wa dakika 5 hivi mpaka zilainike kidogo, sio ziive, zilainike ili iwe rahisi kutoa maganda yake. Na nitazifunika kama hivi. Na sasa nimechemsha maji yangu ambayo nitachemsha pasta zangu, na haya maji nitatia mafuta. Haya ni mafuta ya kula, nitatia mafuta kama hivyo, na pia nitatia chumvi. Haya mafuta yanasaidia pasta hazishikani shikani. Kwa hiyo sasa nitaweka pasta zangu kama hivi. Hii ni pasta kwa pamoja, kwa hiyo nitaweka kama hivyo, na pia nitakoroga kidogo, halafu nitafunika zichemke mpaka ziive. Pasta unatakiwa uzichemshe hadi ziive. Na hapa nimechemsha nyanya zangu na sasa ziko tayari. Umeona nyanya zangu zimelainika vizuri, kwa hiyo nitazimenya na kutoa haya maganda yote ili niweze kuzisaga kwenye blender. Sasa nataka kusaga nyanya zangu. Nyanya zangu nimezimenya na nimezitoa maganda yote kwa sababu sihitaji haya maganda, na kisha nitazisaga kwenye blender. Sasa pasta zangu ziko tayari kama hivi, nitazichuja maji. Nitazichuja maji yote ili nianze kupika. Na sasa nitaweka mafuta kidogo kwenye pasta zangu ili zisishikane. Hizi pasta zikipoa zina kawaida ya kushikana. Kwa hiyo natia mafuta kidogo ya kula kabla hazijapoa ili zisishikane shikane au zisigandane. Kwa nimeweka mafuta kidogo kama hivi, alafu nimezipeta. Na sasa nitaanza kupika pink sauce pasta zangu. Hapa nipo na vitunguu. Hiki ni kitunguu cheupe. Nitaweka hapa kama hivi na nitavigeuza taratibu mpaka viive. Na sasa nitachanganya pilipili mboga za rangi tofauti tofauti kama hivi, na pia nitaweka paprika ya unga. Sasa nitaweka paprika ya unga kijiko kimoja cha chai kama hivi, na pia nitaweka chumvi. Hii ni chumvi, Na nitakoroga taratibu na kisha nitafunika ili viendelee kuiva. Na sasa pilipili mboga zangu zimeiva vizuri kama zinavyoonekana hapa. Sasa nitachanganya nyanya yangu. Hizi ni nyanya fresh ambazo nilizichemsha nikazitoa maganda na nikazisaga. Nitachanganya hapa na nitakoroga na kuziacha ziive taratibu. Sasa mchanganyiko wangu wa nyanya na pilipili mboga zimeiva vizuri. Sasa nitaweka hii grade. Hii ni kama maziwa mazito ambayo unachanganya na huu mchanganyiko hapa kama hivi. Nitaongeza tena kwa sababu pasta zangu ni nyingi. Kwa hiyo mimi nitaweka hii pakti 1.5. Na sasa mchanganyiko wangu wa nyanya pamoja na grade uko tayari. Sasa nitachanganya cheese. Hii ni cheese ya unga, ni cheese ya chakula. Mimi nitakisia tu, huwa sijui kipimo chake, huwa mimi nakisia kiasi ninachokitaka. Kwa hiyo nitaweka cheese hapa na nitaacha ichemke taratibu mpaka iwe nzito. Sasa sosi yangu imeiva vizuri kama hivi inavyoonekana. Sasa nitachanganya pasta zangu. Pasta zangu nilizitia mafuta ya kula ili zisishikane na hazijashikana kama unavyoziona. Nitachanganya hapa taratibu na kisha nitaweka nyama. Nitachanganya nyama yangu ya kuku ambayo niliichemsha. Hii ni nyama ya kuku ambayo haina mifupa. Nitachanganya hapa kwenye hizi pasta zangu kama hivi na nitageuza taratibu hadi zichanganyike. Sasa pink sauce pasta zangu zimeiva vizuri kama zinavyoonekana. Nimechanganya na kuku pamoja na cheese na vitu vingine. Unaweza ukapika pasta kama hizi ukapikia familia yako. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Kule YouTube inapatikana kwa jina la Kungwi Mama Mjengo. Msisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment.